Nataka kuambia hivi Jalas, juzi tumekuona State House, ulienda kuombea kina Majembe pesa, ukapewa 2 million, ukapewa 4 million. Na sasa saa hii leo unakuja kutangaza kwamba wewe sasa unataka senator, umeachana na MP. Nataka kukuambia hivi, kama umetumwa, rudi uambie huyu mtu mwenye amekutuma ya kwamba Nairobi County ni senator, senator ni Edwin Sifuna. Nataka kukuambia hivi Jalas, kwanza umefanya vizuri kwa sababu hujaguza pa place ya Babu hapo kwa governor. Juu hapo ungeguza tu kidogo tu hivi, hata saa hii kungeshanuka.
Majamaa, mimi ni blunder, sio kama pata hii. Sio mnasikia ati JALANG'O anataka kuwa senator wapi hapa Kanairo. Ni kama naamua anataka kwenda kuvuruga nani na Sifuna. Alafu ni kama watu wa ODM nikosha amua au Sifuna wanataka kumtoa teke atokee hiyo chama. So JALANG'O anataka kuchukua hiyo opportunity. Juu pia pale Lang'o ni kama kachacha juu kwa jamaa fulani anasoma hapo anajulikana kama Abbas. Ni kama atamtoa teke mbaya. Sasa ameona acha aondoke huko achie Abbas yeye akuje kuvurugana na nani? Na huyu Mlunje hapa juu. Mimi naambia ni blunder. Sasa hapo utapigia nani kura mjama? Blunder.
There is a kaujinga yenye these incumbents wako nayo. The moment you detect that you might not retain your seat, you deliberately aim for a higher seat while supporting the government. Eti ndio hata kama hutachaguliwa, the government will consider you time ya nominations. Well, Nairobi tunahitaji mtu fearless. Nairobi inahitaji mtu anaweza question the executive. Nairobi tunahitaji mtu anajua interests zetu sisi kama residents. And Sifuna has been all that and more. And unataka kumunseat? Well, there's two things that I'ma tell you, Jalas. One, you'll see Pepe. Two, Sifuna hata akisema hataki hiyo kiti, bado tutamchagua. Thank you.
So watu wangu, mambo vipi? Kijana ya nani? Kijana anatembea. So guys, ni kubaya manze, serikali iko under pressure na ODM ile ingine, ODM mzee ama ile ODM ya wazee na serikali ya William Ruto wako under pressure bwana, ni kubaya. Nairobi wameamua sasa ati wanajipanga, wana strategize kwa sababu wanajua Nairobi most of the seats zitakuwa zinaenda na opposition, so wameamua kuanza kustrategize. Wameamua vile wameona hakuna candidate strong mwenye anaweza toa Edwin Sifuna kama senator pale Nairobi. Wameona pia kwa ugavana ni kama Babu Owino ndiye atachukua. So opposition zikimanage kuchukua Nairobi na biashara mingi za hawa viongozi wakubwa wakubwa ziko Nairobi, wanajua ni kubaya manze, wanajua ni kunoma. So nimeona serikali imeita imekalisha chini ati Jalas. Sasa ati wanaona Jalas ndio anaweza kuwa tu na uwezo peke yake ya kutoa Edwin Sifuna. So Jalas amesema kwamba atasimama kiti cha useneta pale Nairobi.
Kwa hivyo unawania kiti cha useneta Nairobi.
Ndio. Nairobi.
Bas.
Watu wangu ni mbaya. So mimi hata nimekuwa nakaa hivi chini nasema hata Jalas ilikuwa akirudi bado hiyo Lang'ata ilikuwa bado ni mbaya, kwa sababu Eric Omondi alikuwa anaenda kumwangusha asubuhi na mapema. So Nairobi senator ilishamalizika unopposed Edwin Sifuna, governor Babu Owino, huku kwingine wabunge wa opposition. So it means ni kubaya. ODM kupata kiti Nairobi kwa hiyo ODM ya wazee ni ngumu sana, ni ngumu sana. So Jalas, we jipange tu kuenda nyumbani. Mwenye amekudanganya ukuje kwa useneta, my friend, my friend, mwenye amekudanganya kuja kwa useneta umejikanganya bana. Utaenda nyumbani asubuhi na mapema. Kumbafu.
Mumeona Jalas anataka kiti ya Sifuna, eh? Lakini na sisi tunasema our cousin Sifuna must be protected jealously. Sifuna must be protected. JALANG'O, hapo unajiingiza hapo utaona dust. Jalas, hapo ikifika 20% ya kura hapo utashukuru Mungu. Hii itakuwa landslide win for Edwin Sifuna. Sifuna ni mtu wa guaranteed kupata kiti yake tena. Wewe Jalas, rudi pale Lang'ata. Kama Lang'ata ulikimbizwa Wakoriri kama baiskeli ya kuibiwa, ukashinda sijui na kura 1800 ama ni 2000. Na sasa unakuja kushindana na Sifuna, super senator. Ah, utalia, utalia bro. Usijaribu hii mchezo.
News just in, Felix Odiwuor, aka JALANG'O, the member of parliament for Lang'ata constituency, has declared his bid for the Nairobi County senatorial seat. Now, this comes after reports recently emerged online regarding what has been termed as the Lang'ata handshake, where JALANG'O is said to have met Nixon Korir, the former MP for Lang'ata, and Abbas Khalif, who's vying for the same seat. And the three are said to have agreed on JALANG'O vying for the senatorial seat with the backing of the other two, and then Abbas Khalif vying for the Lang'ata MP seat. What do you guys think about this latest development? Because as it stands, it's JALANG'O versus Sifuna in 2027, unless Sifuna decides otherwise.
Mwambia JALANG'O, tafadhali wacha kuchochwa na watu. Hata kama utafika 2027, these are young people. These are people wenye mimi nilikuwa natarajia kwamba tutatembea nao katika safari ya kisiasa kwa muda mrefu. Lang'ata hupati tena. Unanielewa? Wacha watu waache kukudanganya na kukuchocha ati oh, hata nikisimama mimi nitawapa hadithi.
JALANG'O mwenyewe has officially declared his interest for the Nairobi senator position against Edwin Sifuna. Na watu pale X wanasema hiyo ndio itakuwa the easiest election Edwin Sifuna atawahi fanya. And to be very honest, mimi siwezi haribu kura yangu kwa JALANG'O because I do not know what JALANG'O has done. And I've seen what Senator Sifuna has done. I've seen him in parliament committees. I've seen him standing for something. I'm seeing what he's doing in ODM. He stands for something. I don't know what JALANG'O has done, by the way. The few years that he's been an MP in Lang'ata, I do not know what he's done. The only thing that I remember JALANG'O akifanya ni hiyo time ODM walikuwa wanaenda direction, yeye alienda kwa Ruto mapema. Yeye alienda kwa Ruto mapema, ni kama he already saw something, and he's just a deal maker. That's the only thing I know about JALANG'O, is a deal maker. But as in, amefanyia nini watu wa Lang'ata, si hatujui. As in, we don't know. Maybe there's no way I'm going to give JALANG'O Sifuna any day.
Juzi waliona venye Sifuna na Babu Owino na James Orengo wamepata wafuasi pale Busia. Sasa sahii wameamua kwamba 2027 Nairobi senatorial seat wataweka JALANG'O Aran na nani? Aran na Edwin Sifuna wamemtoa huko. Kwambia hapo acha Lang'ata huko kidogo, tutaweka mtu huko. Sasa kuja utoe Sifuna huko ndo tumalize politically. Sasa 2027 Jalas versus Edwin Sifuna, Nairobi Senator 2027. Wakaona huyu Sifuna, mimi ndio Sifuna, atatumaliza vibaya sana. Sasa wacha tumuwekee mole JALANG'O huku ndo aweze kumfanya nini? Waweze kung'ang'ana na yeye. Hii wanadhani hii ndo itakuwa the end of Sifuna, hawajui kwamba hii ndo itakuwa the end of JALANG'O. Anyway, JALANG'O is a comedian na anaweza rudi kwa radio and also ashaingia huko state, yeye ni mole, anaweza pewa kazi zingine huko za PS na CS huko. So 2027 Nairobi Senator Sifuna mwenyewe na JALANG'O Felix Odiwuor. Wewe unapigia nani kura Nairobi?
Yo, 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 yo. Now, Kenyans, nimesikia kuna fununu. There is a grapevine going around. Ati Jalas wants to stand for Nairobi senatorial bid. Eh? Huko Lang'ata ameona ni moto. Huko Lang'ata ameona ni fire. Ameona sasa senatorial ndio anaweza. Oh, Jalas, it is your democratic right to stand for that. I don't dispute it. But kusema tu ukweli wa Kenya, eh? Aka kamtu hakajai ongea as an MP in parliament. Has never argued any bill in parliament. Has never tabled any bill. Has never had any confrontations about any bill. Ndio huyo anataka kuwa senator. Huyo anajua kwa senate kuna kuanga ni nini? Eh? Huyo anajua what being a senator is. Huko utaweza kuargue na kina Sifuna. Utaweza kuargue na kina Kajwang'. Do you know the minds that are in Senate? Unadhani hiyo ni redio yenye ulikuwa unaongea ongea upuzi zako huko ukisema ni mbaya? Eh? Ukiambia watu sanitize, sanitize, sanitize. Hey, people overrate themselves. People overrate themselves so much, Kenyans. Aka kenye hata hakajawahi ongea anything to about the constitution. Hebu uliza nini?
JALANG'O hapa hata Article 1 nasema nini? By the time he gets to know what Article 1 means, atakuwa amefumble like 2 or 3 minutes. Nje akwambie what Article 1 of the Constitution tells. Aka ndio kanataka kwenda ku oversight governors. Eh? Are you able to grill the governors on real issues? Hmm? Are you able to pronounce jargon in the correct manner? Eh? We Kenyans, if overrating yourself was a person, eh? Aka kameona kanaenda kuongeongea na president direct, eh? Kameona saa kamefika sasa. My friends, and I said it here, Kenyans, beware. Comedians and musicians. Kando. Kando. We've seen what it has done. That ridiculous guy, upuzi yenye anafanyanga, huyu JALANG'O, eh? Unaona upuzi yenye hawa watu wanafanya? Eh, ati JALANG'O for Senate, for Nairobi Senate. Hata wale watu watampigia kura. Hey, hey. Goodbye, Kenyans.
Siasa 2027. ODM. ODM mambo yamechemka huko hivyo. So these guys, this is the game plan. William Ruto is one of the most smart and decorated politicians tuko nayo in this century. Edwin Sifuna is nothing without ODM. Na Edwin Sifuna, by the way, amechimbia kaburi lake mwenyewe tu. Edwin Sifuna, wakati Ruto amediscover kama Sifuna hawezi kuwa contained, Sifuna hawezi kuwa managed, na ataripi deal ya broad-based government, taripi deal ya UDA ODM partnership. Amechora hesabu ya kutuma Sifuna nyumbani mazee. And Sifuna is going home for real. How? JALANG'O amekuwa introduced in this political matrix. So JALANG'O is going to be given ticket ya ODM Nairobi Senator. How? Nomination itakuwa Sifuna na JALANG'O kwa nomination. And guess mwenye atapewa ticket? Of course, ni JALANG'O. Kwa sababu gani? Sifuna amekuwa hata akidharau party leader. Nenda paka kwa National TV anaongea ujinga kuhusu party leader, kuhusu ODM. So Sifuna amechoroa nafasi ya kwenda nyumbani. So JALANG'O atapewa ticket ya ODM na ODM leaders, then William Ruto atamfinance, patie JALANG'O pesa ya campaign. So Sifuna kuna option maybe aende kwa DCP wa Munyoro ama akuje independent. So JALANG'O is going to be the next senator. Alafu kuna game plan nyingine hapa hivi. Kutakuwa na candidate, broadcast candidate wa governor, huyo ni Sakaja. So UDA atachukua governorship office, then ODM ichukue senator office. Game done. So Sifuna mazee, Luwere mazee, Luwere, Hulanga papa Luwere, Sifuna mazee. 2027, 2028 atakuwa amesahaulika. Rusheni mawe sasa.
Sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Nimekuwa nikionya Edwin Sifuna, lakini hakuwa ananisikia. Because you see, if UDA na ODM wangefanya kazi pamoja bila kusumbuana, Edwin alikuwa guaranteed kushinda Senate Nairobi. But then I've been advising him, lakini hasikii. Edwin, be sure Gema will have a candidate for Senate Nairobi. That one be sure, bank on it. Leta nikuwekee. Be sure Gema will have a candidate in Nairobi for Senate. Now, JALANG'O is likely to run for Senate in Nairobi. Hey. Abbas, the South C Senator, ndiye atavie Lang'ata MP. That's a rumor, but I'm just saying. So if this happens, watu wanasema watu wataniambia kwamba JALANG'O hatapita. Remember, in politics, wewe kama unataka nianguke, then kama ni mbaya wao wanasema ni mbaya, sasa ikuwe mbaya kabisa, kwa sababu si lazima JALANG'O apite. They know what they are doing. JALANG'O anaweza anguka, yes, lakini atanominatiwa kwa kitu ingine, maybe PS, CS ama ambassadorial nini hizo zote. But Edwin Sifuna ukianguka utaandikwa wapi? Nowhere. So now that gives a chance. Kumaanisha it is either chances zako za kupita, cause JALANG'O anakuja kugawa kura zako sasa. Zile wale wangekupigia wote, JALANG'O anakuja kufanya nini? Kugawa. But Gema kura zao ziko intact kwa sababu Gema watapata kura za nani? Kura za Mlima, Na kura za wapi? Za Ukambani. So JALANG'O atapata kura za Waria kwa sababu ya Abbas. JALANG'O atapata kura za Wajaluo kwa sababu umewasumbua sana. JALANG'O atapata some votes from Luhya community like me because umekuwa kiburi. Ningekupigia lakini kiburi imezidi. So lazima uende nyumbani miaka 5 ndio ukirudi we can negotiate. It's not like we ni mbaya, ni vile tu una sikio la kufa na sikio lako halisikii dawa. So that's how it's going to happen. And this is now ni vizuri sana kwa nani sasa. Hii ni mzuri kwa Sakaja. If JALANG'O will vie for Senate Nairobi, then nani Sakaja, you are safe. But if Edwin vie on a ODM ticket ama broad-based ticket, then Sakaja chuma chako kimotoni. Kumaanisha Kidero will be given that ticket. So bado inachezwa. So whoever plays his cards well atakuwa safe between Edwin na Sakaja, lakini mmoja lazima achinjwe. That one, bank on it. Mmoja lazima atachinjwa. Most likely Edwin Sifuna, kwa sababu they want to make sure wewe umeanguka, because hata wewe unang'ang'ana waanguke, so no one will favor you if you have, kwa sababu Edwin, you are not vying for president. Why would you want Ruto to fail? Why would you want Ruto to fail? Na utuambie nani unataka. So kama unataka kumharibia, hata atakuharibia. The government has money and we have nothing we can do. So I'll make sure JALANG'O amesimama, then agawe kura zako. Either apite because he'll have majority. Yes, for sure. JALANG'O atakuwa na majority kuliko. So either atawin ama basi tukianguka wote mlima nini Gema ichukue. That is it.